Mulembe bosi, mirembe ja Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Naomi Amatsuka. Walikuwa wananiita huko Kakamega Amboni, huko Webuye Amboni Kachuka. Na mimi nitakubali hiyo jina. Bwana Yesu asifiwe. Nikikubali hiyo jina kwa maana labda Maboni Kachuka atakuwa mazima tena kanirudie. Bwana Yesu asifiwe. Tena siwezi kwenda kwa mingi, watoto wa Mungu. Imesemwa, imesemwa. Ile mimi nashukuru tu kanisa. Mlinifunga kamba vile naona hata na furaha niseme nini.
Yes.
Hata huzuni hakuna kwangu, ni furaha.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Tena nashukuru pasta wangu alikuwa karibu na mimi sana.
Hallelujah.
Hata viongozi wa hapa na washiriki walikuwa karibu na mimi, na nikapata nguvu nikasimama.
Barikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kupatana na mzee wangu huyo, tulipatana mwaka wa 47 mwezi wa 10 tarehe 20.
Hapo sasa.
Na siku hiyo watoto wa Mungu nimwambie, siku hiyo kanisa, ukiwa msichana ukaenda tu vile nilienda mpaka ufungwe, kama ni klasi ya kabili ufungwe mwaka. Mimi nilifungwa mwaka vile mwenyewe nilienda kwa Bwana. Asikuwa kupenda kwangu siku hiyo, mkijana kikuona tu sila na wewe huyu mpaka nile atakufuruta. Wabukusu mnasema ukanile ulobele ukaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kuona kwangu na Amatsuka kulikuwa hivyo, lakini nilienda kwa maana nilikuwa msichana wa kanisa, nikapenda kanisa Church of God. Tena wakasema niike kilasi niingiwe kwa maji, kwa maana wetu fulenzi ni kitabu cha kabili tu maoba akubatizwa, kwa maana umepita mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Tuliishi na mzee wangu vizuri kweli, tulizaa vizuri, hata nikajua Nairobi, nikajua Nyeri, nikajua sijui walikuta wapi. Hii majini ilitoka kwa kichwa. Tukaishi vizuri watoto wa Mungu, lakini mnajua vile hali na kuanga. Lakini nashukuru kanisa mlinilea.
Amen.
Nilikuja hapa mwaka wa 72 nikaingia PAG Webuye, na siku ya watu wa Bukusu walikuwa na kanisa. Nikawasema mimi nataka nienda kanisa, wakasema mama ewe basi kubukana ngata ewe kunyeza kamalwa ukanile ulobele goya nyo. Nikawaambia kama mama aligoya nitagoya, na kama mama hakugoya sitagoya. Akasema tutaona. Lakini kuna mama mzee aitwa ni marehemu Edward M. Daudi Ekwera, alikuwa anaanzisha kwa dio, mnajua kwa dio.
Kwera. Yeah.
Tulikuwa hapa na rumu, alikuwa anaanzisha hapo mkutano ya PAG. Na vile alikuwa anasikia tu mtu ametoka Kakamega ananunua hapa samba mpaka mfuate, kwa maana najua watu wa Kakamega na watu wa kujua Mungu. Na ni kweli nilitafuta kanisa, ukiambia oh, mimi nakutana kwa jeshi la kuu, tuende nisikie kwa neno la Mungu. Ukienda kwake utaenda saa ngapi? Pombe ni hiyo. Sasa masa nilienda mgeni sipatasema ni kwa pombe. Roho inatoka huko. Lakini vile ipo alikuja akaniombea, akaniuliza maswali. Maswali naanzia hapa mpaka mbinguni.
Mbinguni.
Akaniuliza vile ulikuwa huko ulikuwa nakutana kwa kanisa? Nikasema ndio. Kanisa gani? PAG. Una kitambulisho? Una vitambulisho vyako vilionyesha wewe ni mtu wa PAG? Nikamwambia ndio. Nikatoa kipata ya fungu la 10 kadi, nikadhalika, nikampa. Akasema wewe ni mtu huru kanisani na wewe unakaa hapa. Nikamwambia mimi sijui kanisa iko wapi.
Ndio.
Yeye akanionyesha wapi kwa dio.
Kwa ndio.
Ndio nikaanza mguu wangu kutembea. Sikuchoka. Hata wale walisema utagoya nyoka we. Jumatatu waniuliza nikitoka natoka kanisani. Nikamwambia sijui yule Jumatatu.
Mpaka Mungu akafanya ishara, baba, naona upati bana wa Nyasaye bora asante.
Amen.
Kwa maana nilipiga tabu kwa nchi ya Bukusu. Naona makanisa imefunguliwa PAG na nane, leo ni sisi tuko disco.
Amina.
Si ni furaha? Sasa acha nikuje kwa mzee. Mzee kweli watoto walisema aliniita, yeye alikuwa anaungua sana. Na nikaenda. Nikamuuliza mzee, nikasema baba, tuniambie ile ambayo uliniitia. Alikuwa hawezi kuzungumza. Akasema sasa nifanye nini? Si uliniambia unataka nini? Niambie. Akashindikana. Nikaambia watoto asitaenda, alala hapo. Jananga kinaambia mama, wewe ni mgonjwa, huwezi kulala kwa baridi. Mimi nakuwa hapa na kitu hivi. Wewe enda nyumbani. Kanipatia potapota nikakuja. Sio ilikuwa Jumatatu tarehe 29. Tena tarehe 30. Mchukuu wa mlinda ananipigia simu. Nyanya, uko wapi? Niko nyumbani. Kuja upesi upesi, mke wako nakuita. Nikaona hapana, sitaenda. Wacha nitafute mboga, nipike ugali, nipelekee msichana akule. Nitaenda sasa. Tena nikaona William ananipigia simu. Mama, wewe uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Chukua tu boda boda, mimi mwenyewe nitalipa. Utanikuta kwa keki. Leo nilitoka nikachukua nikaenda. Nikakuta William yuko kwa keki. Haya, akanitia nini nikaenda. Kumbe alikuwa anaambia na wasikari. Kamanda, oh, kama ni mama wacha pita pita. Zamani ilikuwa saa ya kukosa kuingia kwa hodi.
Hospitali.
Na nikaingia kweli. Nikakuta mzee. Nikamuuliza, mzee, ulikuwa unaniita. Tafadhali uniambie hilo unaniitia. Akasema, oh, kandi. Sasa ni nini? Mungu, fungua huyo mzee ulimi aniambie. Na akasema, nataka unipeleke nyumbani. Na nikatamka, nyumbani mbinguni. Na akaniambia nyumbani. Kwa roho sauti ile kidogo, nyumbani. Na nikamwambia mzee, unasikia? Ikiwa ni maneno ile ulifanya, huenda uendi masiku, unaenda uendi miezi, unaenda miaka. Lakini pale pale unaniwacha, ile unakuja unanikuta hapa. Huku kuta nikienda kwetu, unikuta kama kwa mtu mwingine. Ulinikuta pale, umeniwacha. Kama ni hiyo mimi nilikusamea. Nilikusamea, nilikusamea. Ikiwa wewe iko na neno, niambie tena unisamee. Alisema hapana. Ndio roho yake ikatoka asubuhi yake kuamkia tarehe 31. Nikaenda nikamkuta bado kupelekwa maiti, nikamwombea, nikamwambia enda salama, lakini ujue vile watoto walikuwa na kitu walikutumia upone, lakini Mungu alipenda. Lakini ufungue njia. Kweli Mungu amefungua njia. Mungu amefungua njia. Mama, namwambia pendeni Mungu.
Hallelujah. Amina. Yes.
Chukua Mungu akuwe mume wako.
Amen.
Utaenda utafanya kazi ya Mungu pamoja na kanisa.
Mm.
Mimi kweli nilifanya kanisa na mimi nashukuru kanisa, nikinywa chai ya maziwa ni kanisa.
Amen.
Bila kanisa nilifanya nini? Mimi kato kadogo namna hii nikipata kweli. Namshukuru.
Asante.
Na msife moyo. Msaidie wale ambayo wako na tabu kama nilikuwa na tabu. Mlinificha kwa mapaka. Nilikuwa peke yangu si ningeenda.
Eh.
Nilikaa miaka 16 ndio mzee akakuja akanikuta na akasema nataka nifanye ndoa.
Yes.
Nikamuuliza utafanya na nani? Nilimuuliza utafanya na nani?
Amen. Mwanamke shujaa.
Akasema niwe.
Niambia kama walikuwa wananipa uroko, nikaambia mimi siwezi kusimama kwa maana sikufanya ndoa. Mimi siishi na mume. Sasa nitafundisha wengine wa mama neno gani?
Kitu gani?
Manasema Matsuka simama, nikaambia. Sasa yeye alisimama kwa madhabahu akasema, ni nani? Alikuwa mkali. Ni nani wanaita naye anakatalia kiti? Nikasema lele mama. Nikasimama. Akaomba. Akamaliza. Vile walinichagua mimi sikujua watoto wa Mungu. Mama Masemu nisimame. Wewe kaka. Leo ametoa kwa mama Semu.
Yeah.
Leo ikaniambia wewe nyamaza utasikia. Ndio kumbe walinipeleka kwa roho.
Loko.
Roho. Nikaona hiyo kazi sitaweza. Lakini vile nisimama nikaombewa, nikafuata yule region. Nikamwambia baba, mimi ndio walikuwa wanaita nikatalia kiti. Nalikuwa na kisababu. Wasema sema. Unajua alikuwa mkali. Sema. Nikamwambia neno la kwanza, mimi naishi peke yangu na watoto. Neno la pili, sikufanya ndoa. Sasa nitaongoza namna gani ikiwa ni vitu kama hivyo? Vile alikuwa akaniambia, wewe ni mke wangu wangapi? Nikamwambia mke wa kwanza. Akarudisha sauti chini. Akaniambia, mama, Mungu ndiye alikuchagua. Fanyia Mungu kazi. Niangalia hapa kanisani wanono, weupe, wafupi, wadogo kama wewe hawakuchaguliwa, lakini Mungu ndiye alikuchagua. Fanyia Mungu kazi. Saidia roho. Nini kasimama? Kweli tulifanya kazi ya roho, sisemi ikiwa nguvu yangu, Mungu alifanya ndani yangu.
Ndani yako. Amen.
Tukatoka Kakamega bila deni ya roho ya mama Kakamega.
Amen.
Vile walisema region hakuna, ni district. Nilikiwa nilifanya ndoa, singekuwa district. Kitu kiliniangusha kwa hiyo district ni ndoa. Lakini hii nilikuwa nafanyia tu kwa rehema za Mungu. Ndio mzee akakuja, mimi nilimwambia miaka 16 akakuja toka. Nikawekea hii kitu.
Yes.
Na mzee huyo mimi nampa atembee na amani.
Amen. Amen.
Na nyinyi watoto msande. District Sunday. Nilikuwa nasema nitafanya, hata niambia madamu wangu. Sasa mzee ni mgonjwa. Ni kama vile anaishi nyumbani, sijui kama anakutana kanisa yake vile alitoka huko, sioni mtu kama anamfuata. Huyo sijui kama analishiriki huko. Nitafanya nini? Ndiye akanielezea vile nitafanya. Mungu ambariki sana. Siwezi kwenda kwa mingi na mniombee. Ile Mungu alinisimamisha, naenda kwa mzee wangu kumzika bila kitu, tena atakuwa pamoja nao.
Amen.
Ubarikiwe.
Amen.
Asante. Kwa jina Naomi Amatsuka.
Amina. Amina. Amen. Amen.
Asante sana. Mjana amemaliza hizo taarifa. Nataka kanisa tusimame, nataka tulete mnenaji.
Wafupi kwa hii line. Kaa hivi. Watu wafupi wako kwa hii line ya huku. Mimi imeinama hivi. Mnaweza angukiwa nyinyi watu wa hapa mbele.
Kata khusheshanisia.
Zake za kuishi sio nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa. Hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe.
Mwenyezi Mungu, mwanadamu aliyezaliwa na mke siku zake si nyingi na zinajaa damu, tazama zimekuwa fupi kwa Jethro. Bariki masiko yake kwa jina la Yesu.
Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu, nyenyekea hadi ya kwamba sisi wenyewe tufanye kazi hii, kushika Masuka mchanga kwa mchanga, kitu kwa kitu. Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu, tumerudisha na Amatuka mikononi mwako. We mwenyewe unajua mahitaji yake. Vile amekuja Baba Mtakatifu, alikuwa katika ulimwengu huu, na Bwana Mtakatifu kwa yote ambaye alikuwa naye katika ulimwengu huu, na amekuja kwako, iko mikononi mwako. Tenda kulingana na mapenzi yako wewe mwenyewe. Tukufu na ushindi mikononi mwako, ni kwa Kristo tunaomba. Roho yangu imesimika, siku zangu zimekoma, kaburi hii tayari kunipokea.
Mwenyezi Mungu, kaburi hakika limempokea hadi siku ya mwisho, ni katika Kristo Mwokozi wetu.
Na Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kipindi ambayo kimebaki sasa ni kutengeneza yetu, tumemaliza. Kile imebaki sasa, nimeona kila kitu kiko hapo. Wafundi wakuja hapa ni waombe waanze kazi. Hakuna kitu kingine ya kurudisha udongo hapo. Sasa tukirudisha sasa tutafanya namna gani? Hakuna.
Msijaze bwana.
Kuna shida?
Jina kwa kubana.
Tuko go. Tuko sio wenyewe tunabeba. Wote tunabeba kitu.
Enda sutembe na maua.
Weka chini.
Leta troli bwana.
Troli iko wapi?
Leta hiyo troli kwa leta troli hapo. Wewe wacheni hapo, leta troli.
Kuna wengine warefu na wengine wafupi.
Mimi fuata tu. Sisi hatuna wimbo.